نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: هل يجوز الصيام في العشر الأوائل من ذي الحجة؟ Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia, je, yafaa kufunga katika masiku 10 bora haya? Je, yafaa kufunga katika masiku 10 haya? Naam, innana nushik an nadkhula fi ash-shahri الحرام المبارك، كما نوشك أن نخرج من الشهر الحرام المبارك. Ndugu zangu, tunakaribia kuingia ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja, Kama ambavyo tulivyokuwa tumo ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulqa'da. Tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulqa'da mwishoni kabisa, na tunakaribia kuingia ndani ya mwezi wa Dhulhijja ambao pia ni mwezi mtukufu kabisa. Katika sura ya 9 At-Tauba aya nambari 36, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ili kutimiza mwaka ni miezi 12. Fi kitabillah, mpango huo, mpangilio huo, utaratibu huo, nidhamu hiyo imo ndani ya kitabu cha Allah, ndani ya maandishi ya Allah. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, tangia ile siku alipoumba mbingu na ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala tangia aumbe mbingu na ardhi, zama hizo, kabla ya hata baba yetu Adam alayhi salam kuumbwa, alikwisha panga mipango yake na mipango yake yakapangilika na yamekwenda shule. Amepanga ya kuwa ili kumaliza mwaka ni lazima tumalize miezi 12. Sasa Allah anasema minha arba'atun hurum, katika miezi hii 12 kuna miezi minne mitukufu. Qur'ani tukufu imetuthibitishia ya kuwa idadi ya miezi mbele ya Allah ili kumaliza mwaka, ili kutimiza mwaka, ili kupinduka kwa mwaka ni miezi 12. Kisha ikaja tena kutufahamisha ya kuwa katika miezi hii 12 kuna miezi minne mitukufu. Hakuna pahala pengine tena Qur'ani tukufu iliposema miezi mitukufu sasa ni 1, 2, 3, 4 kwa majina, bali miezi minne mitukufu tunapata katika sunna za Bwana Mtume Muhammad, tunapata katika wahyi ya pili katika wahyi alizoteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu anasema, ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'a. E jamaa, zindukeni, fahamuni, eleweni, jueni wazi ya kuwa hakika yangu mimi Muhammad nimeletewa Qur'ani na nimeletewa chenye mfano wa Qur'ani ambayo ni sunna zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mfasiri wa kwanza wa Qur'ani ambaye tafsiri yake ni sahihi kwa 100% ni mtume wetu, ni mwalimu wetu, ni kiongozi wetu, ni kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anamwambia ndani ya Suratu An-Nahl, wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyina lin-nasi ma nuzila ilayhim. Wa anzalna ilayka adh-dhikra, na tumekuteremshia ewe Muhammad Qur'ani tukufu, ili upate kuwabainishia, kuwafafanulia na kuwawekea wazi watu kile kilichoteremshwa juu yao. Sasa miezi hii minne mitukufu ni yapi? Katika hadithi iliyo sahihi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia thalatha mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana. Dhulqa'da ambao sisi tumo ndani yake na tuko mwishoni kabisa. Dhulhijja kwa idhni ya Rahman alladhi allama alquran, tunatarajia kuingia ndani yake na Allah atupe uhai na uzima ili tuweze kuingia ndani yake. Kisha akasema wal Muharram, na mwezi wa Muharram. Kwa hiyo Dhulqa'da na Dhulhijja na al-Muharram ni miezi mitukufu mitatu iliyofuatana. Wa Rajab Mudar baina Sha'bana wa Ramadan, na mwezi mwingine ambao uko peke yake ni mwezi wa Rajab. Ndugu zangu Waislamu, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulqa'da, tunatarajia kwa idhni ya Rahman alladhi allama alquran kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Dhulhijja ni mwezi wa 12, kama ambavyo Disemba ilivyokuwa mwezi wa 12 mwishoni mwa mwaka, Dhulhijja ni mwezi wa 12 upande wa miezi ya Kiislamu, na Al-Muharram ni mwezi wa kwanza, sawa na upande wa pili mwezi wao wa kwanza ni Januari. Ndugu zangu Waislamu, katika haya masiku, katika mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja, kuanzia siku ya kwanza mwezi mosi mpaka siku ya 10 mwezi 10, haya masiku ni matukufu sana. Imethibiti kwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi iliyo sahihi anasema innaha afdalu ayami dunya. Subhanallah, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, masiku bora duniani, duniani hakuna masiku bora kwa nambari moja, masiku matukufu nambari moja, masiku matakatifu nambari moja, masiku yaliyo bora nambari moja. Mtume Muhammad anasema kuliko masiku 10 haya bora. La ilaha illa Allah. Yani dunia tangia iumbwe na miezi yake yote 12 na miaka yake yote na masaa zake zote, dakika zake zote, sekunde zake zote, hakuna masiku bora nambari moja duniani kuliko masiku 10 bora ya Dhulhijja. Ina maana mwezi mosi katika mwezi wa Dhulhijja mfungo tatu huu ambao tunakaribia kuingia ndani yake mpaka mwezi 10. Katika Suratul Fajr, Allah bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, anaapa kwa utukufu wa miezi, utukufu wa masiku haya. Anasema wal fajri, ninaapa kwa alfajiri. Al-Imam Abul Fida Ismail Ibn Kathir katika tafsiri yake anasema Allah alfajiri aliyoiapia ni alfajiri ya siku ya Eid ya kuchinja, likaunihi huwa al-yawmu al-ashir al-mukammilu li ayami al-ashri. Anasema ni siku ya 10. Kwa hivyo Allah anasema ninaapa kwa alfajiri ya siku ya Eid ya kuchinja, wa layalin ashrin, na ninaapa kwa masiku 10 bora. Hakuna masiku ambayo ndani ya Qur'ani tukufu dhahiri shahiri kinaga ubaga Allah akasema naapa kwa masiku haya, tena akataja kwa idadi zake kama masiku 10 bora haya. Haya masiku ndugu zangu ni matukufu sana. Haya masiku ndugu zangu ni masiku makubwa sana, ni masiku bora nambari moja duniani, ni masiku 10 bora katika mwezi huu wa Dhulhijja. Sasa ninajenga swali, hal yajuzu as-siyamu fil ashri al-awaili min Dhilhijja? Je, yafaa kufunga katika masiku 10 haya? Jawabu, naam, yajuzu siyamu fil ashri min Dhilhijja, yafaa kufunga katika masiku haya 10 katika mwezi wa Dhulhijja, yani kuanzia siku ya kwanza mpaka ya 9 yafaa kufunga, na wala si makosa, isipokuwa siku ya 10 ni kosa kufunga, kwa sababu siku ya 10 ni siku ya Eid na ni haramu kufunga siku ya Eid. Ushahidi wako shekhe kwamba tu yafaa kufunga katika masiku 10 bora haya, mimi ninakwambia ushahidi ni kama ifuatavyo. Pokea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abdullah ibn Abbas aliyoipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 969. Pia ameipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 757. Pia ameipokea Imamu Abu Daud kwa nambari 2438. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayami al-ashri, hakuna masiku ambayo matendo mema hupendwa zaidi na Allah, matendo mema hupendeza zaidi mbele ya Allah kuliko kuleta matendo mema katika masiku haya 10. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ni fursa dhahabia, ni golden chance, ni opportunity ya hali ya juu kwa Waislamu. Mtume Muhammad anakuambia matendo mema, hakuna kipindi ambacho hupendeza mno mbele ya Allah kuliko kuleta matendo mema ndani ya masiku 10 haya. Matendo mema, hakuna masiku ambayo Allah anayapenda mno kuliko kuleta matendo mema ndani ya masiku 10 bora haya. Ma min ayamin, hakuna masiku ambayo Alamalu salihu, matendo mema, ahabbu ila Allahi fihinna, hupendwa zaidi na Allah ndani yake, min hadhihi alayami alashri, kuliko masiku 10 haya bora. Masahaba maisha yao hawajapata po kumsikia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisisitiza, akikokoteza kwamba hakuna masiku ambayo matendo mema hupendwa zaidi na Allah kuliko kuleta matendo mema ndani ya masiku 10 haya. Kwa kuwa hawajawahi kusikia maneno haya akiyasema katika masiku mengine, katika kuyatukuza, katika kuyasifia, isipokuwa masiku haya, wakamuuliza swali moja gumu sana. Qalu, wakasema, wala aljihadu fi sabilillah, ewe mtume wa Allah, ina maana unataka kutuambia ya kuwa hata kupigana jihad katika njia ya Allah ni jambo dogo kuliko kuleta matendo mema katika masiku haya 10. Malipo ya matendo mema katika masiku haya 10 ni jambo kubwa, ni jambo adhim kuliko hata kupigana jihad katika njia ya Allah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bikulli fasahatin wa balaghatin wa maani wa bayanin, anajibu kwa kinywa kipana, anasema wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu akienda kupigana jihad katika njia ya Allah, tendo hilo, amali hiyo, japo ni amali kubwa mno, japo ni amali nzito mno, lakini bado Haiwezi kufikia matendo mema, haiwezi kufikia kwa malipo na ajr na thawab katika kuleta matendo mema ndani ya masiku haya 10. Subhanallah, yani wewe uende ukapigana jihad na wewe uketi katika masiku haya 10 ulete adhkar, nyiradi mbalimbali, dhikrullah, ulete istighfar mbalimbali kila siku, umswalie sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kila siku, ufunge ndani ya masiku haya ya kwanza mpaka ya 9, usome sana Quran, utoe sana sadaka. Malipo ya matendo mema ni maradufu ndugu zangu, mara 70 mpaka mara 700. Wallahu yudhaifu liman yasha, na Allah siku zote humpa maradufu na maradufu amtakaye. Ina maana huyu anayeleta matendo mema malipo yake ni makubwa kuliko yule aliyeshika upanga akaenda kupigana jihad katika uwanja wa mapambano. Mtume akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata kwenda kupigana jihad katika njia ya Allah, bado matendo mema katika masiku haya 10 ni bora na ni zaidi kuliko jihad katika njia ya Allah. Illa rajulun, hapa sasa Mtume akaleta istithna, Mtume akamchomoa mtu mmoja akasema illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi, amekwenda kupigana jihad katika njia ya Allah, katoa nafsi yake, wa malihi, katoa mali yake ili kunusuru dini ya Allah jalla fi ula. Yani yeye kajitoa muhanga kwenda kupigana na mali yake ameipeleka kwenda kusaidia wanajeshi wa Kiislam katika uwanja wa jihad. Walam yarji' min dhalika bishay, kisha kisirudi chochote katika hivyo. Yani yeye auawe afe akiwa shahid na mali yake iteketee. Hapo sasa huyo malipo yake ni makubwa kuliko anayeleta matendo mema katika masiku 10 bora haya. Lakini muda wa kuwa amekwenda kupigana mtu, katoa nafsi yake, mali yake, kisha wakapigana wakapata ushindi, karudi salama yeye, hata kama amepata jeraha kadhaa, kwa kuwa hajafa, mali yake haijateketea, bado malipo ya matendo mema katika masiku haya 10 ni bora zaidi kuliko hata jihad katika njia ya Allah jalla fi ula. Ndugu zangu Waislamu, hadithi iko wazi kabisa kabisa ya kuwa hakuna kinachoweza kutuzuia kufunga katika masiku haya. Tayib, kwa kumalizia, imekuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu Muslim inayosema ya kuwa Bibi Aisha anasema ma raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam saiman al-ashra qattu, sijapatapo kumwona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa amefunga katika masiku 10 haya. Bibi Aisha anasema lam yasum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-ashri, hadithi sahihi katika Sahihu Muslim kwamba Bwana Mtume hajapatapo kufunga katika masiku haya 10. Kupitia hadithi hii ya Bibi Aisha, kupitia kwa simulizi hii ya Bibi Aisha, kupitia kwa statement hii ya Bibi Aisha, wapo wanawachuoni waliosema haifai kufunga isipokuwa siku ya Arafa. Vipi sasa? Na mimi leo nimekuleteni ushahidi wa kuonyesha yafaa kufunga. Kipi ni kipi? Na wanawachuoni wamesema nini? Na je, Mtume kweli alifunga au hakufunga? Kipi sasa kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma rabbi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warham Allahumma mashaykhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimin ajma'in, amin ya rabbal alamin. Ikhwata alislam wal iman, ahbab rasulillah, ha ana a'udu ilaykum usikum وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namuomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na tupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na tuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, na tusaidie tuweze kujikurubisha kwake, tumtii, tumtumikie na tumwabudie vile anavyoridhia yeye, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, wanawachuoni wengi kabisa katika wanawachuoni wa Kiislamu wakati wanazungumzia hadithi hii ya Bibi Aisha iliyokuja katika Sahihu Muslim, ambapo Bibi Aisha amesema hajapatapo kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akifunga katika masiku haya 10. Wengi katika wanawachuoni wanasema hii qadhiyatu ainin, hili ni jambo la kushuhudia mtu kwa macho, na aliyesema hakupatapo kumuona ni mke mmoja tu katika wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam an-Nawawi anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wake 9, Bibi Aisha alikuwa miongoni mwao, na Bwana Mtume alikuwa anagawa zamu kwa wake zake siku moja moja. Bibi Aisha alikuwa anamuona Mtume katika masiku 10 bora haya, bimaana alikuwa akikaa naye, akilala kwake. Zamu yake katika masiku 10 haya ilikuwa ni siku moja tu. Wanawachuoni wanasema zamu yake ilikuwa ni siku moja. Huenda alichokielezea ni ile siku moja ambayo Mtume alikuwa na zamu kwake, hakumwona akifunga katika siku hiyo. Na hii haina maana kuwa siku ya pili na ya tatu na ya nne mpaka ya tisa kwamba Mtume hakuwa mwenye kufunga, kwa sababu Aisha alikuwa hana zamu ya siku zote 9 hizo, zamu yake ilikuwa ni siku moja. Hivi ndivyo wanavyosema wengi katika wanawachuoni. Lakini wanawachuoni pia wanasema kuna hadithi nyingine aliyoipokea Imamu Abu Daud kwa nambari 2437. Hadithi inasema ya kuwa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yasumu 9 Dhilhijja. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga siku zote 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Wako waliosema 9 min Dhulhijja ni siku 9 tu, na wako waliosema 9 Dhulhijja manake ni siku zote 9. Tayib, lakini ushahidi wa mwisho kwa kumalizia khutba ambayo anasema Ibn Uthaymin, mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu, mwanasheria mkongwe wa Kiislamu, Al-Allama Al-Usuli Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin, katika kulielezea hilo anasema ya kuwa tuulize swali, walnasal, tuulize swali wanaopinga ya kuwa haifai kufunga katika masiku haya 10. Neno la haifai manake ni haram.
Aya iko wapi? Hadithi iko wapi iliyosema watu ni haram kufunga katika masiku haya? Neno la haifai manake ni neno ambalo ni baya, ni vibaya kufunga, haifai. Ukifanya kisichofaa manake utapata dhambi. Dalili iko wapi katika Qur'ani na Sunna iliyosema ya kuwa haifai kufunga katika masiku haya bora kabisa, masiku ya awali katika mwezi wa Dhulhijja? Al-Allama Ibn Uthaymin anasema walnas'al, tuulize wanaopinga jambo hilo, hal siyamu min al-a'mali as-saliha, tuwaulize, je, jamani, funga ni katika matendo mema au si katika matendo mema? Akasema naam, bila shak, bila ya shaka, hakuna shaka ya kuwa funga ni katika matendo mema. Ikiwa funga ni katika matendo mema, akasema waman zaama anna al-ashra la tusamu falyati bidalil, na atakayedai ya kuwa haifai kufunga katika masiku 10 bora haya, Al-Allama Al-Usuli Ibn Uthaymin, mwana wa chuoni huyu, anasema atakayedai ya kuwa haifai kufunga katika masiku haya 10 aje na dalili iliyo wazi kutoka katika Qur'ani au sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala ikhraji sawmi min hadha al-umum, atuletee dalili inayotoa funga kuwa miongoni mwa matendo mema. Mtume wetu Muhammad anatuambia ma min ayamin al-amalu salihu ahabbu fihinna ila Allahi min hadhihi al-ayami al-ashri, hakuna masiku ambayo matendo mema, piga mstari hapa, matendo mema, piga mstari. Hakuna masiku ambayo matendo mema ndani yake hupendwa zaidi kuliko masiku haya ya Dhulhijja. Je, funga si katika matendo mema? Ikiwa funga ni katika matendo mema, kwa nini unawakataza watu wasifunge? Ibn Baz katika wanawachuoni wakubwa wa Kiislamu anasema lakini al-umdata ala al-qawli lianna al-qawla a'zamu min al-amali. Sisi tunachotakiwa kuzingatia maneno, maagizo ya Mtume Muhammad. Matendo wakati mwingine yanamhusu yeye. Ndipo akasema Ibn Uthaymin, huenda Mtume alikuwa anashughulika na jambo kubwa zaidi kuliko funga. Huenda Bibi Aisha hakumwona siku ile alipokuwa na zamu kwake. Sisi wanasema wanawachuoni, sisi tunatosheka na mahimizo ya Bwana Mtume Muhammad. Anatuhimiza, anatuambia hakuna masiku ambayo matendo mema ndani yake hupendwa zaidi na Allah kuliko masiku haya ya Dhulhijja. Na bila shaka funga ni katika matendo mema. Waislam, kupitia ushahidi huu, fungeni kuanzia mwezi mosi mpaka siku ya 9, siku ya Arafa, kwani funga ni katika matendo mema. Si katika matendo mema tu, bali ni tendo zito mno katika matendo mema. Insha Allah, Imam Sheikh Salim na Imam Sheikh Said wameniambia baada ya swala pia naweza nikasema mawili matatu, na Waislamu mna utaratibu katika msikiti wenu wa kuuliza maswali juu ya mada au khutba iliyofikishwa na khatibu husika. Kwa kuwa kuna nafasi hiyo, ninaomba niishie hapa ili baada ya khutba nikupeni ushahidi mzito kabisa wa kuonyesha ibada ya funga ni ibada nzito sana na ni tendo jema katika matendo mema, ili usije ukabweteka, usije ukaghafilika, usije ukaacha kufunga katika masiku bora kabisa haya ya mwezi wa Dhulhijja. Namwomba Allah jalla fi ulah atusaidie Waislam, atujalie tuwe wenye kumwabudia ukweli wa kumwabudia na wenye kumtii ukweli wa kumtii. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma hdina wahdi bina Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يسر، اللهم يسر، اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر وارحم لموتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وتجاوز عنهم، إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.